Leo tarehe 31 Januari 2024, Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Mji wa Mafinga lilikaa kwa ajili ya kupitisha mpango na bajeti ya mwaka wa fedha wa 24/25. Lakini kabla hapo tulipitia utekelezaji wa bajeti hii inayoendelea nusu mwaka, ambapo mpaka sasa hivi Halmashauri ya Mji wa Mafinga kwa upande wa mapato ya ndani tumeshakusanya mpaka Disemba tumeshakusanya asilimia 52 ya lengo, na sehemu asilimia 40 ya fedha hizo zimeelekezwa kwenye miradi ya maendeleo. Na kwa bajeti ya mwaka ujao wa fedha wa 24/25 tunatarajia kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 27 milioni 998 862 630. Hiyo ndiyo bajeti ya ujumla, na kati ya hiyo bajeti shilingi bilioni 5.9 itatokana na mapato ya ndani ya halmashauri, na shilingi bilioni 16.4 itahusisha ruzuku ya uendeshaji pamoja na mishahara ya watumishi, na ruzuku ya miradi kutoka serikali kuu tutakuwa na shilingi bilioni 5.5. Kwa hiyo hiyo ndiyo bajeti ambayo tunatarajia kuitumia kwa mwaka ujao wa fedha wa 24/25. Mapato hayo, kuna mapato ambayo tunategemea kukusanya sisi wenyewe, mapato ya ndani, kwa maana kuna vyanzo ambavyo halmashauri imekasimiwa na serikali kuu kwa ajili ya kukusanya. Kwa hiyo hapo tunategemea katika vyanzo vyetu mbalimbali ambavyo tunategemea kukusanya ni jumla ya shilingi bilioni 5.9. Lakini pia kuna hela ambazo serikali itatuletea, kwa maana kwamba kuna fedha za serikali kuu ambazo wao wanatuletea, lakini pia ndani yake kuna fedha za wahisani, kwa maana ya fedha za nje ndio ambazo zinatengeneza ruzuku ya miradi ya maendeleo ya shilingi bilioni 5.5. Miradi mipya tunategemea, kwa sababu mwaka huu wa 24 tunategemea miradi mingi kwa ajili ya kwenda kugusa huduma za wananchi. Kwa hiyo tunategemea kutakuwa kuna vituo vya afya vipya ambavyo vitajengwa, kuna zahanati mpya ambazo zitajengwa, lakini pia tunategemea kuna shule mpya ambazo zitakwenda kuanzishwa, hasa zile shule ambazo zilikuwa ni shule shikizi zitakwenda kuongezewa madarasa ili sasa ziweze kusajiliwa na kuwa shule kamili. Kwa kuna vituo vya afya pia ambavyo tunatarajia vilikuwa vimejengwa, kuna miundombinu michache haijakamilika, kwa hiyo tunategemea kwenda kukamilisha ile miundombinu ili vianze kutoa huduma, visajiliwe na kuanza kutoa huduma. Ya kwa bajeti iliyopita, kwa bajeti hii ambayo inayoendelea kwa maana ya nusu mwaka, bado utekelezaji wake unaendelea. Kwa upande wa fedha kutoka serikali kuu tayari sasa hivi tumeshapokea zaidi ya asilimia 80 ya fedha zote za kutoka serikali kuu. Na kwa upande wa fedha za mapato ya ndani za miradi tumeshapeleka zaidi ya asilimia 50 ya fedha ambazo ziko kwenye bajeti ya mwaka huu unaoendelea. Hakutakuwa na changamoto, naona tunakwenda vizuri kulingana na malengo ambayo tumejiwekea. Mwaka ujao wa fedha bado hatujapokea ukomo wa bajeti. Kwa hiyo hatuwezi kupanga miradi moja kwa moja kwa fedha ambazo hujapokea, huna uhakika kwamba utazipata ama hautazipata. Lakini kwa zile ambazo za mapato ya ndani ambazo tuna uhakika nazo, zile ndizo ambazo tumezipangia. Kwa zile wako nazungumzia waheshimiwa madiwani milioni 900, hizo ni fedha ambazo zipo katika mwaka huu unaoendelea na zile zimeletwa kwa ajili ya uboreshaji wa hospitali yetu ya mji wa Mafinga. Na hiyo milioni 900 kwa mwaka huu inajenga ICU, inajenga maternity complex, lakini pia na jengo la kufulia kwa mwaka huu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.